Kiburi, na nikasema kwamba kiburi ile ingine ni uoga na ile ingine ni utoto. Okay, na nikasema kwamba nitakuja kuongea kila mmoja peke yake ili mtu aelewe kwamba ako wapi. Kwa hivyo leo naongea kuhusu watoto, lakini sitaongea ya kwamba kama utoto sasa, maana Biblia inasema kwamba mtoto, hebu soma katika Galatia. Sasa tunaanza hapo ndio nikuingize. Sitaongea kama utoto, ndio ninataka nikuonyeshe mahali ambapo ninaingia, ndio upate kuwa mrithi. Aha. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo imekuzuia wewe kuwa mrithi. Kwa nini? Maana baba anaona kwamba yeye ndio uko na uwezo wa kukupatia, lakini kuna vitu ambao Mungu hawezi kukupatia, maana anaona kwamba nikikupatia wewe utaharibu mambo. Halo? Na ndio nikasema kwamba nikiwa na huyo mtoto mdogo huyo ambao anaitwa wakati ambao niko naye anapenda sana kuingia kwa ngazi ya kurumisha, lakini hakuna siku nimemwambia kwamba aendeshe. Kwa hivyo anangojea wakati ambao anaambia kwamba okay, kwa nini? Yeye anasema kwamba ninajua. Aha, hakuna mtu ambao hajui. Halo? Na hata nikikupatia hiyo ngazi utasema kwamba unajua. Unataka kuendesha. Okay, na hujawahi kuingia na unakuta unaanza kutafuta vile ambao mahali inagurumishwa. Lakini unakuta kwamba naye Mungu akihivyo. Kwa hiyo hataki ufanye accident, maana hataki mauti yako. Anahitaji uzima. Na ndio hapo ndio unakuta kwamba anataka aone kwamba ukiishi ili ukaweze kupendeza wakati ambao uko hapo duniani ukaweze kumtembeleza. Ujue kwamba Mungu anafurahia. Wacha nikwambia, Mungu anafurahia wakati ambao anaona kwamba vitu viumbe vyake kitembea. Yaani sana sana wakati ambao unamsibu, Bwana anasema kwamba umenionea mtu kama huyu. Ama anaitwa nani? Ayubu. Yaani mtu ambao ameachana na uovu ananipendeza. Hey. Yaani haoni hivyo. Yaani Mungu anasema kwamba umenionea mtu kama huyu. Kwa hiyo unakuta kwamba inaweza kuwa kwamba Mungu anaongea juu yako. Biblia inasema kwamba kuna watu wawili ambao walionekana wakitembea, na Biblia inasema kwamba ikasema kwamba waandiko kwa kitabu cha Kumbukumbu. Yaani mlikuwa mnasoma Biblia? Halo? Nikitaja kitu na wewe unamalizia. Halo? Maana hata uko yani hiyo ndio kuna mada ambayo inasema kwamba ni katika Wakolosai 3 mstari wa 16 inasema kwamba na neno ikuwe wingi kwako. Yani hiyo neno ikuwe kwa wingi kwako. Sikukwambia wengi hapo, nimekwambia kwamba kwa kitabu cha Galatia 4 ndio hapo tunaanza mstari wa kwanza na wa pili. Only nikuonyeshe mahali kichwa yangu iko.
Wagalatia 4 mstari wa kwanza.
Aha, hebu soma.
Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote.
Mtumwa. Aha.
Mstari wa pili.
Bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na Baba.
Wakati ambao utakapo, yani atawekwa chini ya mamlaka ya nini? Ya mawakili, mpaka wakati ambao baba ndio ataamulisha ya kwamba huyu ataweza hii kazi. Na ndio hapo ndio nikasema kwamba kwa nini mtu mmoja anaona anasemekana ni mtoto? Maana yeye hana capacity. Capacity nikasema kwamba tunaweza kuiita nini? Uwezo wa kumbeba. Kwa hiyo unakuta kwamba unaweza kupatia mtu mtoto kitu ambebe, lakini hana uwezo wa kubeba. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna wakati ambao Mungu anaangalia, anaona kwamba wewe, unakuta kwamba wewe hauna uwezo wa kubeba hiki. Kwa hiyo kama hauna uwezo wa kubeba, bali unakuta kwamba Mungu aweze kukupatia, maana anaona kwamba inaonekana kwamba ni mauti itatendeka, naye Mungu hataki mauti yako. Halo? Na tu hapo ndio unakuta kwamba na tu hapo ninasema kwamba capacity, uwezo wa kubeba Mungu ndani yako. Okay, kwa hiyo Mungu anahitaji kutembea, anatembea na wewe. Kwa hiyo wakati wote na Mungu anatafuta vile ambao atatembea na wewe. Kwa hiyo wakati ambao unatembea na Mungu, hiyo ni furaha ya Mungu. Na ndio hapo ndio Mungu anasema kwamba nitakuwa nawe. Ukiangalia katika Mwanzo 26 inasema kukakuwa na njaa. Sikia.
Mwanzo 26.
Mstari wa kwanza na pili.
Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia.
Na mimi
Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe.
Aha. Kwa hiyo kila ambao kiko, nataka kusema kwamba Bwana ameambia kwamba nitakuwa pamoja nawe. Kwa hiyo Mungu anatafuta vile ambao atakuwa pamoja nawe wakati wote. Kwa hiyo unakuta kwamba wakati ambao uko mtoto, anatafuta vile ambao unaweza kukua ili ukaweza kuwa anaweza kutembea na wewe. Aha, tuko pamoja. Kwa hiyo kila ambao kiko, bali unakuta kwamba anasema kwamba ili uweze kuwa na uwezo kunibeba, kumbeba kazi yangu. Yaani unakuta kwamba ninasema kwamba hapo nyuma tulikuwa tunaongea juu ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna Mungu anatafuta vile ambao utafanya kazi pamoja naye. Kwa hiyo ninasema kwamba kuna vitu tatu ambao uweze kutembea na Mungu na wewe ukiwa naye. Kwa hiyo unakuta kwamba kwanza uondoa utoto. Kwa hiyo wakati ambao unaondoa utoto utakuwa mrithi. Tuko pamoja. Kwa hivyo kila ambao kiko ujumbe kichwa yake ni kuwa mrithi. Kwa hiyo ukiondoa utoto utakuwa mrithi. Unaona hapo? Ukiondoa utoto utakuwa mrithi. Na ndio unakuta kwamba kuna vitu ambao inakuzoea wewe usikuwa mrithi. Aha, na inakuwa inaweza kuwa ni nini? Bali unakuta kwamba tuenda katika Mathayo 28 mstari wa 18 na 19. Aha. Nikuonyeshe wakati ambao sasa, wakati ambao tu kwa nini tunaitwa unakuta kwamba unaweza kujiuliza Kwa nini ninaambiwa kwamba mtoto? Ninaona kwamba mimi nimeshakuwa. Unaweza kuwa ya kwamba uko kwa wokovu miaka 100, lakini unakuta kwamba uko katika ile hali ya utoto. Kwa nini? Maana kuna hebu soma. Sikia. Aha, na tu hapo ninataka kukuonyesha ili uweze kuwa mrithi, kuna vitu ambao inahitajika itoke kwako. Aje, hebu soma
Mathayo 28 mstari wa 18.
Aha.
Yesu akaja kwao akasema kwao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Aha. Aha. Aha.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Aha.
Mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Okay. Niko hapo anasema kwamba basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi.
Wanafunzi.
Kwa hivyo wakati ambao tulipatikana ama uliokoka, unakuta kwamba ukasema kwamba Bwana, yaani unakuta ukasema kwamba mimi ni fulani na nimesema kwamba Yesu ni Bwana, ukaongoza katika ile hali ya toba, bali unakuta kwamba inaanza hapo, inaanza hapo. Lakini unakuta kwamba ulikuwa wa mataifa. Sikia, ulikuwa wa mataifa. Kwa hiyo unakuta kwamba mataifa inahitajika utoke ndani yako. Aha. Tuko pamoja? Aha, wacha nirudie. Nimesema kwamba wakati ambao Yesu Kristo anasema kwamba enendeni ukafanye mataifa kuwa na wanafunzi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba basi ulikuwa wa mataifa, lakini inahitajika wewe uhamishwe kutoka kwa mataifa mpaka kuwa mkuu mwanafunzi. Halo? Yaani unakuta kwamba inasema kwamba ati uhamishe kutoka kwa mataifa mpaka kuwa mwanafunzi. Kwa hiyo inaweza kuwa kwamba unaweza kuwa kwamba basi tayari umeshaokoka, lakini katika hiyo hali ya kuokoka wewe haukuachana na wa mataifa ndani yako. Ama ikiwa ya kwamba vile ambao uliokoka ukatoka katika umataifa, kuna vitu ambao uliacha ndani yako ukasema kwamba hii nitaenda naye. Halo? Aha. Unajua kuna vitu ambao inakuwa kwamba wewe umeokoka, unasema kwamba Yesu ni Bwana na hivyo ndivyo inakuwa, lakini unakuta kwamba kuna vitu ambao umejaribu kutoa kuacha ndani yako, inakuwa kwamba haiwezekani. Kuna mtu mmoja nilikuwa naye wakati ambao aliokoka mbele yangu, na wakati ambao aliokoka hivi ikakuwa kwamba na mimi nikaokoka. Sasa yeye alikuwa anavuta sigara, mimi sikuwa navuta sigara, lakini hiyo kasigara kalikuwa kamuletea shida. Ameokoka, lakini unakuta kwamba ninaona kwamba kuna wakati ambao anajibisha, anaenda, anarudi, lakini akirudi akiwa anaweka ile shida, unaita okay, anaweka, unakuta sana, ninaona saa yote nikakuwa na siku moja hapo ndio nasema kwamba siku moja Mungu akataka kudili naye. Hebu si nimwambia kwamba hata kuna wakati ambao Mungu alitaka kudili na mimi. Na wewe Si utake Mungu akudili na wewe. Maana wacha kuenda unakuta kwamba unasema kwamba nimeokoka, lakini unakuta kwamba hata wewe mwenyewe, sikia, hata wewe mwenyewe hawezi, wewe mwenyewe unajua kwamba hawezi kujidanganya. Sikia, wewe mwenyewe hawezi kujidanganya. Wewe hauwezi kudanganya Mungu na huwezi kudanganya shetani. Aha. Kwa hiyo kuna vitu ambao unafanya kando, basi unakuta kwamba ni wewe mwenyewe unajua na Mungu na shetani. Halo? Halo? Yaani unakuta kwamba kauongo. Aha. Ukichukua simu unaangalia kama kuna mtu ambao, halo, niko hapa, niko na guleti. Na unajua sawa, umemeambiana mkutanie town. Nasema kwamba kwanza ni wewe unakuta kwamba uongo na wewe na shetani ni mko pamoja. Yaani unakuta kwamba hiyo ya kuangi kwenu na ndio ni mzuri sana kwa sababu unaenda mbinguni. Halo. Kwa hiyo unakuta kwamba basi unakuta kwamba ninasema kwamba kuondoa nini? Kuondoa mataifa ndani yako. Kuondoa mataifa, unakuta kwamba inakuwa inashika mtu. Unakuta kwamba umeokoka lakini yani nika hiyo kazi la Mungu. Biblia inasema Bwana akamwambia akashuka kwake siku moja. Akatoka hapa akaenda kwa leli. Unaona leli mahali ambao hakuna watu, akawakisha. Kuwakisha hivi ikamwangusha kwa leli. Yaani kuwakisha hivi akavuta siku hiyo kamoja ikamwangusha. Akaona kwamba yani akaona kwamba kama Mungu anataka kumuua. Halo? Ninakuambia kitu ambao hata akija hapa ninaweza kumwambia hebu apatie ana hii shuhuda. Yaani alikuja akiwa ana sweat, anasema kwamba naona nimeachana na hiyo, niwekelee mikono. Yeye ndio alikuwa umeokoka mbele, lakini anaambia kwamba niwekelee mikono aokoke tena. Kwa hiyo kuna vitu ambao mtu anaweza kuwa anafanya pasipo kuwa Mungu mwenyewe kuingilia kati, wewe hauwezi kufanya, hauwezi kujiondoa kwayo. Na hapo ndio unakuta kwamba ikakuwa ya kwamba akakuja akaniambia kwamba nipeleke. Ilikuwa kwanza siku ya Sunday, siku ya Sunday akaniambia kwamba hii nipeleke, tuende kukaa. Tulienda kukaa Ulubaka, tukiangalia maji ile. Kwa nini? Maana hataki kuhusiana na wale ambao walikuwa na wao. Maana unakuta kuna watu ambao unaweza kutembea na wao saa yote kukurudisha nyuma.
Yes.
Wale ambao wanatembea na wao inategemea na wao, hao ambao unatembea na wao wanaweza kusababisha wewe uingia kwa pita ya Mungu. Halo? Akaniambia kwamba hii wacha nimeachana. Na kuanzia siku hiyo akurudisha hiyo ka kitu kwa mdomo. Maana aliona kwamba kama Mungu anataka kumuua. Kwa hiyo pasipo kuwa Mungu mwenyewe aingilia kati ya maisha yako na kuambia kwamba inakuwa ngumu hata kusamea. Kusamea. Halo? Okay. Ninasema kwamba lazima Ameongea kuhusu kufanya upya. Kwa hiyo unakuta kwamba hiyo kitu ya kufanya upya, unakuta kwamba pasipo kuwa Mungu mwenyewe aingilie kati na kuambia kwamba unaweza kuongea kusema kwamba nitafanya upya. Unasema kwamba siwezi kunyang'anywa Yesu ambao ako ndani yangu, lakini ameshakotoka, ameenda mbali sana na wewe. Huyo Yesu unaongea juu yake. Halo? Umataifa umekukamata, unakuta kwamba hauwezi kutoka hapo. Yaani unakuta kwamba unaenda, unakuta kwamba umeacha mguu mmoja ambao umevutwa. Unasema kwamba ninaenda tu, ninaenda tu, lakini unakuta kwamba imeshakamatwa. Halo? Hebu niambie, ukiwa umeacha mguu na unasema unaenda, hebu niambie kama unaenda. Yaani unakuta kwamba umekamatwa na kuna watu ambao unakuta kwamba wameambiliwa hata kwa ndoto, hata kwa ndoto unasema kwamba nimeonyeshwa, lakini unakuta kwamba kila ambao umeonyeshwa hakuna kitu inatendeka. Kwa nini? Kwa nini haitendeki? Maana unakuta kwamba kuna kitu ambao imekukamata na unakuta sasa unasema kwamba na ndio unaanza kuona ya kwamba nikiumbili, unasema kwamba nimeona. Wengine unakuta kwamba wanasema kwamba nimeona hata pasta ametenda dhambi, lakini Mungu anaongea juu yako. Halo? Unasema kwamba hii niondoke kwa hiyo kanisa. Shetani akuondoe ili usisaidike. Halo? Umataifa umejaa ndani yako. Umataifa. Halo? Umataifa, ninaweza kusema kwamba umataifa, lakini unakuta sasa unashindwa umataifa huu ni nini ambao inaongea. Umataifa. Kwa nini? Maana okay, hebu tuangalie katika Isaiah 51. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna vita ambao imekukamata. Kwa hiyo pasipo kuwa wewe unakuta kwamba Mungu anaona kwamba siwezi kukupatia nini uwezo wa kufanyika. Wewe unakuta kwamba kuna watu ambao hata wako hapa, wewe umekuwa kwamba wewe ni mhubiri, wewe ni mhubiri, wewe ni nabii, lakini unakuta kwamba hata kila ambao kiko ujue kwamba basi unakuta kwamba hiyo uwezo hauna. Maana unakuta kwamba kuna vita ambao inakukamata. Mataifa umekatalia na yani umekukatalia umataifa. Uongo, fitina, yani unakuta unaongea unasema kwamba Mababilonia amefanya, lakini unakuna kitu ambao yani hata akija ati alisema, yani unasema kwamba Babilonia alisema kitu ambao haiko, yani fitina tu. Halo, hiyo inaitwa umataifa. Lazima iondoke kwetu ili ufanyike kuwa mwanafunzi, uhamishwe. Uhamishwe kutoka kwa umataifa uingie kwa mwanafunzi. Halo, unaona aje? Unaona kama unaweza kuhamishwa uingie kwa mwanafunzi. Yaani fitina, unakuta kwamba unaanza kusema kwamba ninajua. Yaani mtu anasema kwamba ninajua mpaka ulikuwa wapi. Halo? Na Biblia inasema kwamba usihamishe mpaka wa kwanza. Na ujue kwamba watu wengi Watapigana na Mungu. Maana Biblia inasema kwamba usihamishe alama ya mpaka. Hiyo wewe unakuja kusema kwamba baada ya miaka haujui vile ilitendeka, wazee walikufa, na wewe unakuja kwamba unakuja kusema kwamba ninajua. Kwa hiyo inamaanisha kwamba unataka kuhamisha mpaka. Kwa sababu wewe unajua. Halo? Hapa hamwezi kusema amina. Inaitwa kuhamisha mpaka. Kuna watu ambao watapikwa na Mungu kwa sababu ya hiyo. Maana Biblia inasema kwamba usihamishe alama ya mpaka wa zamani. Kwa hiyo wakati ambao unahamisha kidogo, kuna kitu ambao ninasikia ni Bwana akisema kwamba ati na kuonea yatima. Kuonea yatima. Yaani unakuta kwamba unaanza kuchukua mali ya yatima unaiweka kuwa yako. Hiyo ni kumaanisha kwamba unahamisha mpaka. Aha. Ujua kwamba hauko mbali. Enda kutafuta shamba yako, Mungu atakupatia. Lakini usiingilie kitu ambao ulikuta na ujue ilitokeaje. Ujue kwamba hiyo, na ndio hapo ndio Mungu anasema kwamba hauwezi kutembea na mimi, maana mimi ndio napatiana. Kwanza wakati ambao unaongea kuhusu yatima, unaongea juu ya baba ya yatima. Kwa hiyo wakati ambao unaongea baba ya yatima, bali unakuta kwamba anaangalia. Wakati ambao analia, bali unakuta kwamba Mungu atakuangalia macho na macho makali. Halo? Na ndio unakuta sasa unasema kwamba ufanye kazi na Mungu. Kwa hiyo hiyo capacity hauna ya upendo ya yatima. Hauna. Halo? Kwa hiyo unakuta kwamba Mungu ni upendo. Kwa hiyo inahitajika aonekana kwamba akifanya kazi na upendo. Kwa hiyo wakati ambao unaongea inahitajika ujue vile ambao unaongea. Halo? Halo? Yes. Anaitwa baba ya yatima. Kwa hiyo akiwa baba ya yatima, ukienda kugusa yatima unangusa Mungu mwenyewe. Halo? Tuko pamoja? Kwa hivyo hauwezi kufanya kazi na Mungu, maana wewe hauna nini? Hauna uwezo wa kubeba huyu Mungu anayefanya kazi hii. Anakuita mtoto, anakuambia kwamba mpaka uelewe, mpaka kuna wengi ambao anapita mkononi mwangu ndio aelewe hiyo. Na ukielewa, kama utatii, unasonga mbele, Mungu anakupatia shamba yako. Hawezi kupatiwa shamba ukiwa umenyang'anyana nini? Umenyang'anyana ya yatima, maana mbinguni hakuna mnyang'anyi ataingia. Wacha niseme, yani nasema kwamba hakuna mbinguni ambao itaingiwa na mtu ambao ni mnyang'anyi, hata kama umenyang'anya nini shilingi 10. Iya Mama George. Kwa hivyo mwanezana na Mama George mapema kabla hujaenda mbinguni. Mbinguni na mbali. Halo? Halo? Hey, kama unaenda kumbinguni, unafanya kazi na Mungu, Basi inahitajika ujue kwamba bila Mungu hanata. Kuna mahali ambayo nimekuambia kwani Isaiah 51. Oi.
Isaiah 51 mstari wa kwanza.
Wa kwanza.
Nisikilizeni nyinyi mnaoifuatia haki, nyinyi mnaotafuta Bwana.